Lekazakata. Connect, connect, connect. Kuna mtu anashangaa. Kuna mtu yuko ibadani anashangaa. Mwambie Bwana nihudumie na mimi. Mwambie Bwana, mbona wengine wanaguswa mimi siguswi? Kataa roho ya mazoea uguswe. Kataa roho ya mazoea uguswe na Mungu. Pala baba. Unahitaji kuwa mtumishi wa Mungu. Unahitaji kuwa mtumishi kwenye eneo lolote. Ninasikia sauti hii. Unataka kuwa mtumishi wa Mungu kwenye eneo lolote. Inawezekana upo hapa na wewe ni mtendakazi tu, lakini unataka kuwa mtumishi wa Mungu. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Unataka kutumika kwa viwango. Usiangalie. Inawezekana ukawa mchungaji lakini bado huna viwango. Ukawa mzee wa kanisa lakini bado hauna viwango. Ukawa mwana maombi lakini bado huna viwango. Unasikia ndani yako kutumika kwa nguvu. Njoo mbele. Njoo mbele. Njoo mbele. Madhabahu hii ina majibu yako leo. Unataka kutumika kwenye viwango hivi yamkini. Unatamani ifikie hatua hii neema iliyoko kwa mtumishi wa Mungu huyu angalau utembee nayo wewe. Unaimba yamkini, wewe ni mwimbaji, lakini kuna viwango vya kuimba unataka kuvifikia. Unaomba, lakini kuna viwango vya kuomba unataka kuvifikia. Hebu mtoeni huyo binti, mrudisheni kule nyuma. Na simtoe kabisa kwenye hili wingu saizi. Saizi sishughuliki na mapepo. Nashughulika na watu wanaotaka kukutana na nguvu ya Mungu hapa. Mtu mmoja mchukue amshughulikie huko. Peleka hata chini huko kwenye chumba cha maombi akapigwe na Winfrida huko. Jua kuna mapepo mengine yanakutoa tu uweponi. Njoo mwanangu nisogezee hii meza hapa. Unaweza ukasimama ili nikufikie. Maana madhabahu yetu ni ndefu sana. Unaweza ukasimama tujitie nguvu. Alafu inua mikono yako juu ishara ya kusalenda. Sina mafuta ya kukupaka. Sina maji ya kukunywesha. Ila nina Roho Mtakatifu. Nina Roho wa Bwana ndani yangu. Ndani yako nasikia msukumo wa kufanya kazi ya Mungu kwa viwango. Una msukumo. Yamkini kuna vitu tu ndio vinakuzuia. Lakini ndani yako nasikia kurudisha utumishi. Yamkini ulikuwa ni muombaji au ombi tena. Ulikuwa unaweza kufunga au ufungi tena. Kuna msukumo ndani yako wa kurudishiwa kile kilichoibiwa hapa. Njoo hapa. Neema iliyoko hapa ni kubwa mno leo. Glorious God, excellent God, holy is your name, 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 holy is your name.
Holy is your name. Holy is your name. Holy is your name. Shit! Holy, holy is your name. Shit! Leta hapa. Leta kidogo. Njoo, kaa. Kaa mahali. Kuanzia leo utamsikia Mungu. Kuanzia leo utamtumikia Mungu. Kuanzia leo. Kuanzia leo kinywa chako kitatiwa moto. Roho Mtakatifu anashuka kwako. Roho Mtakatifu anashuka kwako. Leta, leta kitu. Leta. Come here. Leta hapa. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Holy is your name. Kama mvua ishukavyo. Kuanzia leo utamsikia Mungu. Kuanzia leo. Kuanzia leo viwango vyako havitapimwa kwa macho ya damu na nyama, vitapimwa kwa vipimo vya moto. From now, kuanzia leo, sauti ya Mungu ndio itakuwa sauti kwenye maisha yako. Utauona moto. Utauona moto. Holy is your name. Masikio yako yatamsikia Mungu zaidi ya jana, zaidi ya juzi.
Ridabosaka, Raipasaka, Raiseketeramasa,
Ukimaliza kuomba na kuomba usogee uwapishe wengine, sababu neema ya madhabahu hapa ndio itafaa zaidi. Sogea mbele. Kuanzia leo, kuanzia leo, neema iliyokuwa kwa Yeremia, neema iliyokuwa kwa Yeremia aliye mdogo kwenye ukoo wa Manase itakuwa kwako. Hautaogopa. Kinywa chako kitanena, kinywa chako kitaponya, kinywa chako kitauisha, Roho Mtakatifu ndiye atakayekupa wimbo, na huo wimbo unaweza ukawa ni mmoja tu, lakini mapepo yatapiga kelele kwa wimbo huo. Mizimu haitakaa kwa wimbo huo, uganga hautakaa kwa wimbo huo. Ninauinua tena utumishi wako, hautazimia moyo. Jumatatu mpaka Jumapili nyimbo zitaimba kwenye kichwa chako. Inuka tena, inuka tena, arise again. Asante Roho Mtakatifu kwa kurejesha nguvu juu ya mtumishi wako. Shiba kalani setas maombi yangu, maombi yangu. Kuanzia leo Mungu atakuwa baba kwako na baba atakuwa Mungu. Mabaya hayatatajwa kwenye kinywa chako. Bwana anaiongeza hofu yako. Bwana anaiongeza hofu ndani yako mara saba. Utamwogopa Mungu. Utamwogopa Mungu. Utumishi wako ni mkuu. From now of Deborah of Israel, the grace of Deborah as your name, kama lilivyo jina lako, neema ya mwanamke Debora iwe juu yako. Kama lilivyo jina lako, Bwana anairejesha neema iliyoondoka. Utiisho wa Mungu hautaondoka kwako. Utiisho wa Mungu hautaondoka kwako. Utiisho wa Mungu hautaondoka kwako. Ninarejesha utumishi wako. Ninarejesha utumishi wako. Ninarejesha utumishi wako. Ninarejesha utumishi wako. Kuanzia leo, ile nguvu ya kuomba, ile nguvu ya kuomba, ile nguvu ya kuomba, ile nguvu ya kuomba, yale mafuta ya kuomba, yale mafuta ya kuomba masaa 10 bila kupumzika, ninayarudisha kwako tena. Receive. Kuanzia leo, leta hapo. Una amani kabisa. Wachieni, wachieni huduma yake. Kama vile ambavyo Jiwe la waashi lilivyokataliwa, ndivyo utakavyokuwa jiwe kuu la pembeni kuanzia leo. Pokea neema mara saba kwa jina la Yesu. Amen. Lete mama. Holy is your name. Moto wa madhabahu hii utakulinda usiku na mchana. Mtumishi wako hautapungua bali utaongezeka. Kinywa chako kitakuwa moto, neno lako litakuwa moto. Bwana anaizidisha hekima yake ndani yako mara saba. Utaenenda kwa hekima kwa jina la Yesu. Kila utumishi uliokuwa umeibiwa, ninarejesha utumishi wako leo. The mighty name of Jesus. Leta utumishi wako kwenye eneo la kuimba, ninaurejesha kwa jina la Yesu. Kinywa chako kirejeshiwe tena, ulimi wako utaimba, neno haleluya litapungua kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Mungu ataizidisha hekima yake ndani yako. Kinywa chako kitakuwa moto. Bwana ataweka mafunuo ndani yako ili uiseme kweli yake. Hautazimia. Mapito ya muda hayatakuondolea neema ya Kristo ndani yako. Kuanzia leo Bwana anakuinua tena. Bwana anakuinua tena. Pokea neema ya utumishi mpya. Tena. Jesus mighty. Natangaza kila lililo jema, kila lililo jema kwenye utumishi wako halitapungua kwa jina la Yesu Kristo. Jesus mighty name. Amen. Zidisha utumishi wako. Neema ya madhabahu hii itakulinda, haitapungua kwako. Siku na mchana itakuhifadhi. Utamsikia Mungu, hautachoka kumtumikia mpaka itakapokuja siku ya neema na uzidisho ndani yako kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Ile neema ya Kristo ndani yako iliyokuwa imeondolewa, ile neema ya Kristo ndani yako iliyokuwa imeibiwa na adui, ile neema ya Kristo iliyokuwa imefichwa ndani yako, Roho Mtakatifu aliyekuwa ameondoka ndani yako, anarejea tena leo, anarejea tena leo, anarejea tena leo. Hautafanya kazi ya Mungu kwa kawaida. Mungu anakurejeshea leo. Pokea tena mafuta mabichi.
Yes. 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 Take it. Take it. Take it. Take it. Jesus name. Nini? Jina la Yesu Kristo. Neema zaidi juu ya mtoto huyu. Neema zaidi juu ya mtoto huyu. Neema zaidi juu yake. Kila kizuizi kwenye huduma ninakiondoa leo. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Jesus name. Come out. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima, ninatangaza kibali, tangaza mpenyo kwenye maisha yake kuanzia leo. Taanza kumsikia Mungu. Taanza kumsikia Mungu. Taanza kumsikia Mungu. Sogeza. Amen. Shangilia.